Kwa
Poa.
Wanasema nini hao wambea?
So this is a message now to your side. Yes, sasa Captain Sammir. Captain Sammir, you're becoming a disgrace to also the Kisii community. A friend of mine, and she's from the Kisii community and many others. You're becoming a disgrace to the community. I get the fact that you want to pull that polygamy card, but that's not how it's done. If you want to get yourself into polygamy, you have to carry your respect mbele. It has to be actually in front of your nose. Hii story ya kubebana na wanawake, unawafanya, unakuja, unawaongea, you're a disgrace. Hii ni tabia mbovu. Wasa hawataki kukuambia kwa nini? Kwa sababu kuna dodo gani? Watu wako na pesa wafanye hivi. Watu wa pesa wako obsessed na numbers. Watu wa pesa hata wako kwa social media wakipiga kelele.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
That are actually demoralizing women. Watu wanadhalilishwa, people are being used here kufanya mapenzi ovyo ovyo. People who are supposed to be calling out these things are the ones that are supporting it, and most of the times unapata ni wanawake wanasupport hizi vitu. Mkifanya hivyo, you are making it so hard for people who are calling out these people. You're making it so hard for people to create awareness kuhusu hii kitu. Ukiangalia, let's just call a spade a spade. The problem in this app ni tunapenda kufunika, we like to flower everything. Sahii tunaongelelea story ya Sammir na anaitwa nani, Hannah Benta. Kuna mtu ako busy kwa comment section anaandika, but see, Hannah is gaining from it. How do you sleep at night with such a thought in your head? What is she gaining from it? Ukiangalia Hannah Benta sahi, Hannah Benta is even losing weight. She looks stressed. She looks generally speaking, we just have to come out in numbers. Platforms zenye mnaona this thing is wrong, just keep calling out and calling out and calling out, because hawa watu wenye wana enable hawa watu ni wengi kuliko watu wenye wana point out. Na it's a saying na tutakubali, wengi wape, wengi huwa wanapewa. So let's come together and point fingers. Let's call a spade a spade. Kama kitu ni makosa, to point fingers, tuseme jamani, hii ni makosa, it needs to be corrected. Wacheni kushinda mmeflower Hannah Benta. When you go to another platform utapata mtu amemflower kabisa. Ati kwani nini? Si pesa ni pesa. Kwani hey guys. Hey. Pesa ni pesa, lakini jamani, self image is also very important. So me, I just think we have more enablers than pinpointers in this app. And we should come out in numbers and call out this behavior because it is wrong, it is sickening. It's just wrong in all parameters. Finding people in a public platform, 2.5 people watching, mko hapo mnakati watu wanaongelelea a private part ya mwanamke kwa inanuka. Shida inaweza kuwa ni nini? This is sickening. You all need to come out in numbers. So this is a message now to your side. Yes, sasa Captain Sammir. Captain Sammir, you're becoming a disgrace to also the Kisii community. A friend of mine, and she's from the Kisii community and many others. You're becoming a disgrace to the community. I get the fact that you want to pull that polygamy card, but that's not how it's done. If you want to get yourself into polygamy, you have to carry your respect mbele. It has to be actually in front of your nose. Hii story ya kubebana na wanawake, unawafanya, unakuja, unawaongea, you're a disgrace. Hii ni tabia mbovu. Wasa hawataki kukuambia kwa nini? Kwa sababu kuna dodo gani? Watu wako na pesa wafanye hivi. Watu wa pesa wako obsessed na numbers. Watu wa pesa hata wako kwa social media wakipiga kelele. Na hata wenye wako Sauti yao kuisikia is very rare. You rarely hear their voices. Whatever you're doing is just wrong. Alafu unabeba mwenye unafanya naye hizo vitu zote unabebana naye. Yaani unaonesha watu unaenda naye mpaka Kisii, mnazurura, mnakuja, oh mara huyu nilimchukua nikampeleka hospitali anaenda ananuka. Tabia mbaya hiyo, shame on you manze. Like you can do better. Umetoka Kenya umeenda to a developed country, umeenda umekuwa exposed than watu wenye wako hapa. You should be behaving better than wale watu wako hapa. Si tuna expect kusikia vitu kama hizi, matabia hizi funny funny from people that are here when you already wanakulia shida hapa, wanatafuta thick and thin. We ni mtu umetoka umeenda US, uko exposed, unaelewa hata sheria more than vile sisi tunaelewa. You're in a place where the law iko tu hapo, yani the law is just following you step by step. Any small mistake you are flagged already. Unlike hapa, hakuna venye unaweza kuwa umetoka Kenya umeenda country kama alafu unarudi unafanya vitu kama hizo, uko na shida. Could it be that it's a spiritual problem? I don't get it. 'Cause hakuna venye utakuwa unalala na tina multiple women kabisa. Unafikiri hiyo ni sifa? Ni tabia mbaya. Umeshaweka Anabenta kwa ukuta, sijui ni kama umemtishia, sijui ni kama umemfanyaje. Anabenta was a very productive person, alikuwa anauza manguo, anafanya biashara zake until she welcomed this kind of people, wakamuonesha hapana, si lazima ufanye kazi, unaweza kaa ukitaptap, unaweza fanya hivi na hivi behind the tent upate hela. Yani you have killed Hannah Benta, you have killed that name. Let me tell you, wewe ndo downfall ya Hannah Benta. Hata afadhali ule wakati alikuwa na Kisii Prince, ile tuliona pale ni wapenzi wawili wamekosana, lakini hii ai, umedrag Hannah Benta kwa matope kabisa. Yani kurepair hii damage umefanya kwa huyu msichana, it will take some good time, like ita take time before kufix kila kitu, because Hannah Benta does not look okay with you at all. Ile kicheko Hannah Benta anacheka ni ya kulazimisha. You can just see, you can see through that struggle, and it pains so much when you can see it and you cannot reach to that person. It pains so much when you can see it and you cannot point it out because millions of people are in front of you. Uweze hata ile mkono useme, "Hey, Hannah Benta, angalia hapa. I'm for the good. This is what I want to help you with." It's sad. So hata kama tashinda tukipoint finger zoni na nini na nini, mkae mkijua Hannah Benta yuko sawa. Na sisemi ati yuko sawa ati amechizi ama ati anafanya, no. She's not okay, she's disturbed. And I know deep down Hannah Benta anatamani ni lini huyu mwanaume atatoka hii Kenya aende. Kwa sababu Hannah Benta hata mboka yake alikuwa anachapa ya kawaida, achapi tena. Captain Samir, umekosea. Hata kama utakangi kuambiwa, umeua Hannah Benta kabisa. Umemaliza. Umemaliza hiyo jina. Hiyo jina Hannah Benta ilikuwa ikitajwa hivi, kila mtu anafikiria ni nini Hannah Benta anauza. That was the first thought. Lakini sasa hivi ukisikia jina Hannah Benta utaanza, ai, kwani Samir amemwanika tena? Sad.
Sahii ukisikia Hannah Benta unailinganisha na kaswende.
Imagine.
Me, I have a question, Beauty.
Sio kuuza tena. And before you ask your question, I want to.
Yes, save the mic if you
Oh, okay. You want me to let you ask your question before I respond to Beauty because I want to.
No, no, it's okay.
You can ask.
No, I wanted to ask her, then you can respond to her.
Okay.
Okay.
Beauty, don't you think even Hannah allowed everything that is happening to her?
Yes, dear.
Because we were here wakati aliheartbreakiwa na akalia na wengi tukalia naye sana because we felt it was not right what Samir did to her. How comes she allowed the same man for the second time?
Okay. Let me answer that.
Sababu Samir akikuja alikuja na Sabrina, si ndio? With all the drama amebaki na Hannah Benta, so she has allowed it for herself because she knows alianza na nguo, she can do it for herself, she has been doing it for herself. She had huyu RBO.
How comes she left RBO and decided to choose Samir? Mwenye alim heartbreak,
And to add on that, Black Forest, nasikia ni pesa yake anatumia kwa uchali.
mwenye hata wacha hivyo serikali ujue Samir alimheartbreak kama hawajaonana physically na saizi wameonana physically.
So I
You see? And why would you even want to spend your money on somebody who, do people ever learn? Because I don't see how you'll stab me the first time and the second time nikuje nikuonyeshe the scar has gone away and we are still embracing each other. How comes, Beauty? That is my question.
okay. So I mentioned it, I said this in the morning, but nitasema tena. If you can remember hiyo time yenye Hannah Benta alikuwa analia kwa live akiambia Samir, "It is enough, we have already done enough damage." That was a genuine cry. Okay, that was a genuine cry, and I want you to know that
Hiyo iko wapi?
mtu kama
Nani ako na hiyo kilio?
Oh, TD alikuwa amecheza nini at daytime.
Nilikuwa nimechezesha.
TD bado uko nayo karibu?
Alicheza jana.
Uko nayo karibu because I want you guys to
Hata sahi, hata leo amecheza.
Yes.
pay attention because now you are now talking about Hannah Benta and her character. I want us to pay attention to that so that I explain what I'm going to be saying next. Kama unaweza pata hiyo kilio mchezeshe TD.
Okay. Niko na aya sawa.
Hebu weka.
Ni kuswitch tu. Okay, sawa. Ni just a minute.
Ukiwa ready tuambie nani akiendelea, Beauty akiongelea.
Okay. Okay, endelea kuongea, Beauty.
Yeah, so at that time, hiyo time ndo Samir alikuwa ameanza kumtusi, alafu akaenda deep and deep, and then Hannah Benta was like, uh-uh. You remember at some point Hannah Benta reached out to Diana cause kulikuwa na issue mahali. There's a time ali reach out kwa Diana cause of 1 2 3, I think the trolling, I don't really remember the main issue that was there. So then that was a genuine cry from Hannah Benta. But then I want you to know that labda huyu jamaa alimtishia, kwa sababu unajua picha za Hannah Benta hazijawahi toka. Hakuna mahali mmeona picha za Hannah Benta zimetoka, lakini according to huyu jamaa vile alikuwa anashinda akiongea ni kama ako nazo zile picha zake. Na nikapeana example asubuhi, hata kama wewe ni malaya unasimama Koinange, the worst thing that can ever be done to you ni kuexposiwa uchi wako. Hapo ndo mwanamke anakuanga amevunjwa miguu kabisa. So kaa kijua kuna maneno labda yenye huyu mwanaume aliongea akaambia huyu msichana ambaye alikuwa ni ya kumtishia ama something like that.
Yeah.
So she has to stick there kwa sababu yeye kwa akili yake anaona, ah, juu mimi nafanyanga kila kitu yenye huyu mwanaume anataka, ain't no way anaweza nianika or something like that. But this man has already threatened to do that. Na kama alikuwa na confidence ya kusema on camera, kwa message, kwa simu, aliifanya zaidi na zaidi. So unaweza pata ako hapo sio kwa sababu ati anapenda huyu jamaa, ni kwa sababu anashindwa atajitoaje. Akijitoa labda vitu zitaharibika zaidi ya vile ziko. Alafu position yenye yuko mentally, according to me, I don't think ako in a position kuachana na huyu jamaa, kwa sababu akiachana na yeye huyu jamaa anaweza mvunja sasa kabisa, ndo atammaliza kabisa. So me, I don't think kama ati ako hapa kwa sababu ya mapenzi, ako hapo kwa sababu circumstances hazimruhusu kuondoka at the moment. Since this guy has threatened, has also done it on live. Kama mtu anaifanya live mbele ya watu kama 2.5 watching, unafikiri kwa message anashindwa kukwambia? Huyu ni mtu mwenye ajali.
You have called me names.
And that's what people are saying hapo ni trauma bonding, something like that.
Bwana Captain, tukana, why are you doing this to me?
I would agree to that.
Mbona unadanganya vitu hata sijaifanya?
This is the video, guys.
Wachane tu na mimi, so just let me be. Umenitukana, umeniita malaya.
Nani anapandisha watu?
You have called me names.
Nani anapandisha watu?
Mimi nimewahi kutukana, Captain. Nimewahi kutukana. Why are you doing this to me? Mbona unadanganya vitu hata sijaifanya?
Mama,
Why are you doing this to me? I swear God will not forgive you. I swear.
God will never forgive me.
Mungu atakusamehe. I swear.
Okay.
I pray to God. That is so wrong.
Listen, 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 listen.
Unanitukana hadi malaya mimi. Mbona unanitukana? Why are you hurting me? Haven't you done enough?
I know you very well. Don't pray this with me.
Haven't you done enough, Captain?
Listen, listen, listen,
Haven't you done enough? Haven't you done enough? Haven't you done enough? Mimi nimewahi kuongea, si niko na platform naweza kuongea, mbona sijai kuongea?
listen, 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 Anna.
Why are you doing this?
Listen, listen, listen,
Si wachane tu na mimi, si went live.
listen, listen.
Si wachane tu na mimi, si went to live. So just let me be.
I was about to went live until your friend came up here to tell you.
Asi went live, uachane na maisha yangu. So just move on, move on. End live na uachane na mimi, imagine.
Okay, baby girl.
Achane na mimi, please.
Nimeachana na wewe.
Just
Nimeachana na wewe. Anyway, I was saying is what I was saying.
Pia ndawachezea ya juzi ya kicheko. Hiyo kicheko tu peke yake.
I'm going to stop talking about this woman because, again, she's trying to behave like she's a victim. Again, let me tell you this. This is what she's acting. She's acting as a victim on a problem that she created. If she did not create this problem, we should not be even discussing this, because me, I was genuinely invested in her, but she used me. So I'm reacting to her behavior, manipulative behavior of using me by speaking the truth, and she's trying to cover the other one up. She doesn't want people to know the truth. Of course. Kwa sababu nini? Mistake. Sasa hawezi taka mimi.
Siwachane tu na mimi. You just let me be.
Haya.
Umeli
Ilikuwa hiyo Beauty. Do you want another one?
So, hey, guys, listening to this thing now, I feel like I need to slap myself. Nahitaji kujipiga makofi kama 10 hivi ndio mimi Diana niamke kwa usingizi. Sijui kwa nini watu wao wananichezeanga akili kwa hii platform. Haven't you done enough? Haven't you done enough? Haven't you done enough? I want to just ask you guys, who remembers that nini, hiyo trend yenye ilikuwa hapa? Si hii ndio ile time ilikuwa inasemanga ati haven't you done enough? Haven't you done enough? This whole thing of Hannah Benta crying and everything, this was all garbage. This was all set up. It was all planned, everything. Unajua, it was all a script that they both had written. I've told you. And this is what I wanted to talk about because I need to explain to Nani, say Beauty, how Hannah Benta is not really a victim here. Ndio uelewe. Because when this whole story started and I got very aggressive with Samir and I got really upset with Samir, we were chatting with Hannah Benta. Hannah Benta akanitumia driver's license ya Samir, akanitumia address ya Samir. Na nataka mnisikize because it's good that you hear this part. These are things I've never talked about. Hannah Benta ndiye aliniambia eti Samir anafanya South nini North Dakota kwa Walmart. Hizo ni vitu zenye aliniambia, niko nazo screenshots naweza kuweka hapa. But guess what, guys? Because sometimes I take my time and then I go back and I study things zenye mtu amenitumia. I take my time, I go back and I check out stuff zenye mtu amenitumia. Unajua hiyo driving license yenye Hannah Benta alinitumia eti ni ya Samir. Samir ndiye alikuwa ametumia Hannah Benta anitumie because I looked at the dates ya hiyo chat. Alinitumia screenshot, guys. Kama mmekosana na mtu, wacheni niwaulize, na mnatusiana kwa internet, unaweza ukamuuliza driving license yake akutumie? Ebu mnijibu hapo kwa comment section. So Samir alimtumia license yenye iko hapo cafe yenye ametengeneza, alafu it was sent on the same same day yenye nilikuwa amesema atanitumia mpaka driving license ya Samir. Screenshot ilikuwa na the same date yenye inaconcur na the date yenye nimemuuliza akasema atatuma driving license. Is that possible, guys? Hakukuwa amemtumia before because screenshot ya Samir ndio ilikuwa na date ya the same. So tell me, why did she do that? Akakuja kuniambia ati Samir anafanya South Dakota Walmart. Guys, he doesn't even work there. Wakaenda wakatengeneza recording ati ni sister ya Samir amepiga simu akisema ati Samir achungi babake nyumbani, babake ako kwa oxygen ushago.
That was just Anabenta's friend ndio alipigiwa simu. There's nothing like that, guys. Huyu Anabenta mwenye amekuwa akiparade hapa ni kama amewahi kuenda mpaka kwa nyumbani kwa kina nani Samir. Do you know she's never even gone there? Hata hawajui. So Beauty, let me tell you, this is not a victim. This is a partner in crime. I will use B's words. Umeelewa? She's also the same narcissist as Samir. Yeye ni, yani yeye na Samir, they all suit each other because they have the same characteristics.
And you know, Diana, by the time you were defending, you remember when you were defending Hannah over these issues, yeah?
Unaona?
You never brought out hii kitu umesema sahi. 'Cause sasa as we carried the issue with the seriousness that mulileta nayo kwa internet, you get it? So we were like, hey, okay, this and this and that.
I didn't, because I didn't
So
see the need to even do it. Do you know Hannah Benta hata amewahi kunitusi akiniambia, "You also have a vagina, use it as well. Uzuri tunajua wewe ni bipolar." Do you know Hannah Benta amewahi kunitusi hivyo? Yeah, wacha nikuwekee screenshot. TikTok drama, weka hii screenshot. Unajua mimi unyamazanga because I don't want to talk much.
yeah,
Sometimes I extend my grace.
because we bought,
I extend my grace to women until wanawake wapite mpaka zao. Wacha nikutumie TD uweke.
yeah.
Yeah.
Aya, nitumie.
Because meanwhile, we bought that narrative because you guys came with some seriousness and you're like, okay, that was a genuine cry. And I've carried it until today. That's when now nimesikia history ya license, I'm like, what?
Ndio hiyo, weka.
Okay.
Nimekutumia nani? Nimekutumia TD. Weka kwa big screen.
Me, I bought the whole story. I did.
Ndio huyo Anabenta.
Wewe.
Aki Diana Rose, you've kept this thing for over a year.
Yeah. Yes, I've kept it for over a year. Why not? I've kept it.
Oh my God. Hey, okay. I will have to retract every single statement I made.
Ako very rude.
Yeah?
Yeah.
I'm saying that makes me retract all the statements I made.
Very rude.
Yeah. So if you want to know, huyu sio victim. This is a person, unaona? Huyu ni mtu mwenye unafaa kumwelewa vizuri na character yake. Huyu ni mtu mwenye ako vicious na ako narcissistic pia. Unaweza amini huyu ndio mtu mwenye nilikuwa ninamdefend hapa kwa platform.
Si ndio nashangaa 'cause hiyo ndio hiyo time alikuwa analia. Sasa mimi nilibuy hiyo narrative yote, ndio sasa nashangaa unasema ati aya. Wow. Okay.
Anyway, so you guys, hey, hata nasoma hizi vitu nashangaa. Na vile why is it that most of the people that Diana defends hapa?
Unashangaa.
Yes, Diana defends watu hapa, alafu wao ndio urudi tu kumtusi. You know, it's funny how humans are two-faced. Unaona? When Diana was defending Anabenta against this woman, alikuwa ako sawa, she was very okay, she was excited. But now when it turned out sasa anataka kurudia na huyu Samir wake or whatever this guy is, Diana now became the enemy. I don't know, maybe
Yes, I became the enemy.
I became the enemy because alikuwa pamoja na huyu Samir.
Eh?
Unaona?
Yeah.
So nikakuwa enemy wake.
So mi Dana, mimi naona Yeah. So mi naona don't even defend anybody hapa tena. Mimi mwenye anakuliwa uachane na yeye akuliwe na meno. Yes, ukuwe mpenzi mtazamaji because hapa clearly in this app nimekuja kuona Asante ya punda uangani mateke most of the time hapa. Unaona? That's how it is. And then another thing I want to say, please, hey, let us nini educate and empower our daughters, hey, so that they don't have to take some nonsense. Let us educate and empower our daughters. Very important. Watu wapeleke watoto wao shule, hata kama ni watoto wasichana, tufunge. Hata kama ni watoto wasichana, watu wapeleke watoto wao shule. Education is very, very important. Clearly, Anna Benta, ukimwangalia even from her behaviors, from the way she talks, from even the way she associates with men and all, you can tell huu ni msichana ambaye hajaenda shule. You can tell huu ni msichana ambaye hajasoma. Huu ni msichana ambaye level of education, level of intelligence, level of IQ iko down low low. Down low low. Let us empower our daughters so that they don't tend to think that everything good we can get in our life always has to come from men. Let us teach our daughters that the things that men work hard for, we as women can equally work hard for them na tuzipate. Let us and nini, teach our daughters that a man does not have to take you to Dubai. Unaweza jilipia ndege na uende Dubai we mwenyewe. Yeah, very important because somebody like Anna Benta, Hata mimi hata ule ni hata ni pesa ya TikTok imemsafisha. Yule ni si mtu ana nini, ana hata class by the way guys. Mnashinda msema ule msichana ana class, ana hata class yoyote. I think ni pesa tu ya TikTok kidogo na
But nani Anabenta ana class na pia ni mshamba kabisa.
Yeah, na ni mshamba mshamba.
He's a proper, ni proper mshamba.
So yeah, and she has this mindset that for her to live a good life, she needs men. Let us teach our daughters that they don't need a man to enjoy. You don't need a man to go out and enjoy yourself in a club. You don't need a man to even go to Dubai. You don't need a man if you want to take a vacation to Turkey or wherever is it that you want to go. Unaona? Unadhalilishwa na mwanaume just because he can provide for you. Please empower your daughters. Pelekeni wasichana wenu shule, wasomesheni, waonyeshe whatever a man can do, a woman can do, na waonyeshe anything good they want in their life, they can work hard for it and get it bila kungojea mwanaume yoyote. Me, that is all I will say.
Now also let me just add on to that. Women who are able to survive on men's money are women who are smart. Jamani, tuseme tu kweli. Ukiingililia kutaka pesa za wanaume na hauna akili, you cannot manage. It's a business that requires a little bit of brain. Si wadanganyi. Kutoa pesa kwa mwanaume na umanage kuitoa kila wakati na kuisustain ukae kwa relationship, it is work. It requires patience, it requires tact, it requires wisdom, which a lot of people don't have here. Unajua, most people here hawana hiyo. Unaona, na wanaume pia wenye wanaweza kukupatia pesa si wanaume wenye kama machokora wenye tunaona hapa kama kina Samir. No. No, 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 no. Men who know women need to be treated well are not like Samir. Sawa? They are not, si watu wenye unawapata okota hapa kwa TikTok. Nawaambia tu kweli. Ndio maana every day nawaambianga usiwahi jaribu kutumia kuma bila kuongezea akili. Kuma lazima iende na akili, otherwise utaumia. Kuma itaharibika ukitumia kuma peke yake bila akili. My friend, kuma itaharibika. Kuma itaona maajabu. Mnasikia, kuma will go through trauma. Unaona? I wanted to talk about this other lady called Sabrina. Unaona huyu msichana, yeye pia ameingia kama player kwa hii game. She's part of the whole syndicate. And I'm telling you, if you stop giving these people that kind of airtime, ati kidogo wamekuja kuanika ujinga, sijui kaswende, they will just disappear. Wata disappear tu. She's just part of the game. Part of the shenanigans, that is all. Hakuna kitu ingine. Hizo vitu wanakuja hapa kusema mara sijui nani amevunja nini nyumba ya nani sijui. It's all bullshit. Takataka tu.
But sadly, takataka is what we feed on this platform. Yeye tu bado tu ako part of the group tu, na ndio maana kesho mtawaona pamoja wakiwa kwa room moja wamekaa, huyo Sabrina na nani na Samir na Anabenta. Lakini nyinyi mko hapa mnafikiria eti watu walipata kaswende. Ain't nothing like that. Wote wako in this together. Ati alijitoa wapi? Kwa ndoto zenu. Huyo bado yuko hapo kwa hiyo nini? She's still in it. So you need to be very aware of it. So I wanted to say something before I drop or I leave. This platform has become a platform where people are now bringing out very disturbing content. And I'm saying this, that it is not content that we like. Content is the fact that you can bring out anything. Ukiwa na account ukuje hata unyambe kwa live, hiyo ni content. Ukiwa na account uongee Kizungu, uongee Kiswahili, ukuje tu uoshe uonyeshe alama yako ya nini ya surgery, hiyo ni content. But what makes things different is the type of content. Currently on TikTok tuko okay na watu hata kupigana kwa live. Tuko okay watu kutusiana, kuleta watoto kwa malives na vitu kama hizo. Yaani watu wana pose ni kama ni wapenzi, lakini wanapigana mangumi, wanaumizana. Hiyo ndio content tunapenda hapa sahi, tunajaza huko hivi. There is nothing beautiful or nothing nice to watch about mtu akipiga mwenzake. Whether wanaifanya ndio ikuwe content or not, kuna watu wenye wamekuwa victims wa kweli wa domestic violence. Kuchapana kwa live is very insensitive to people who have been survivors na watu wa ukweli wa domestic violence. Lakini most people on Kenyan TikTok, they prefer that. Na hizi zote, hii kelele yote, nawaambia mwisho itaishia watu wakuja kusema, oh, nilikuwa nataka kufanya hii, nitaweka namba, sijui nifanye aje. Yote itaisha kwa michango, ni pesa. It's all about the money, nothing else. They don't care about anything else. So I urge everybody here, because it's you and your account and your TikTok and the spaces you go to. Sometimes we are the enablers of such content. When you go there, una tap tap, una share the live, unakaa kwa hiyo live, you are part of the problem. Every time you go on a live pale wanawake wanatoa matako na wanamwaga salad kwa matako, ukitap tap, ukishare, you are also part of the problem. Every time you go to a platform pale mtu anapiga ati boyfriend yake ama girlfriend yake, ati wanaishi kwa nyumba na wanampiga na anamtusi, na uko hapo una share the live na una tap tap the screen, unaweka laughing emoji, you are part of the problem and you are an enabler. Every time ukisikia mchango pali mtu anapigwa ama watu wanadhalilishana, unakimbia kimbia na simba yako usharusha na manigan zako ukaenda na nini mangumi zako ukapatiana, you are part of the problem. Anytime unaenda kwa inbox unasema hi, how can I help you, na ni watu ambao wanaamua.
Hey, hug.
Kwaje?
Poa.
Wanasema nini hao wambea?
Wako na mambo. How have you been?
Niko poa.
Hebu nipe hug poa. Oh my God, it is
Niko
Umepotelea huku kwote.
Wapi?
Ameenda but anakam. Ametoka tu kidogo. How was the Hey, I know.
Nimechoka. Hiyo safari.
Ningejua ningekutumia driver by the way.
Nini hiyo?
Ningejua ningekutumia driver ya.
Driver. Si basi kila.
That's what I thought, but imechukua time.
Lazima kukunywa.
Ah.
Nataka tuanze kushikwa na kifafa.
Watu wako na umbea huko. Hebu wasalimie.
Hi guys. Kwani ni sub? Sikia wanasema ati kwani ni Sabrina.
Yeah.
Enda off kidogo.
Wanasema nini? What are they saying? You tap tap guys.
Sitaki story yao.
Hautawezana na hao, wako na umbea mingi. Thomas yako single. Hawa wako na mambo mingi hawa, achana nao. Ataniambia eti sijaifurahia hivyo, eti nimefurahia kwa sababu kuna mambo.
Nimekuja.
Okay guys, bye. Tarudi baadaye na akaunti yake. Wacha tuende. Mwende bedroom sasa. Shwari.
Wanasema bedroom. Kwani mtu anafika kama ameenda bedroom?
Wako na mambo hawa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.